Najua vingi tayari umeshaviweka wazi na maelekezo yote ya mashindano jinsi yatakavyoenda mpaka kufikia mwisho, lakini mimi niseme kitu kimoja. Kama CFM tulijifunza kutoka kwenye Ndondo Cup iliyopita, ushirika wa watu na jinsi ukubwa wa Ndondo Cup ilivyokuwa, na tukaona kuna umuhimu wa sisi kuwa partner kwa msimu huu hapa, ikiwa ni mara ya pili ndani ya Dodoma. Lakini pia ukiangalia kwa Dar es Salaam inapokuwa inafanyika Ndondo Cup, Clouds FM huwa wanajitahidi sana kufanya kwa ukubwa zaidi kwa kupromote wachezaji, timu na kila ambacho kinaendelea uwanjani. So kwa Dodoma tukaona kuna umuhimu pia, kwa sababu tunaamini kwenye timu za Dodoma kuna vipaji vingi sana na kuna watu ambao tunaamini tukiwawekeza kwao basi wanaweza wakawa ni mchango mkubwa kwa timu nyingine ambazo zinashiriki ligi kubwa ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama CFM as a media partner, basi sisi tutakuwa bega kwa bega na Ndondo Cup kuanzia mwanzo mpaka siku ya fainali kwa coverage ya kila ambacho kinaendelea ndani na nje ya uwanja kwenye Ndondo Cup. Lakini pia tunakaribisha kwa wadau ambao wanatamani kushiriki kwenye Ndondo Cup kwa namna moja au nyingine, kuongezea zawadi, kuongezea kwenye masuala ya jezi, kujibrand zaidi, basi kupitia sisi, kupitia Clouds FM tunaweza kufanikisha hilo kwa pamoja kabisa. Kama tunavyoona Mheshimiwa mbunge na naibu waziri, yeye ameweza kuonesha nia na kuweka nguvu zaidi kwenye swala hili.